Sisi wakati wetu tulicheza kwa, kama unavyosema, heshima tu na kuwakilisha taifa, na kusema kweli tulicheza kwa moyo sana. Wakati wetu hatukuwa tunafikiria kipato, ilikuwa ukivaa jezi ile unaingia mle ndani unajisikia raha kucheza na unacheza kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo haliwezi kuondoka, na mpaka leo nasisimuka nikikumbuka wakati tunaingia uwanjani pale kuwakilisha nchi yetu. Lakini sasa mara nyingi kulinganisha wakati wetu na sasa, watu wanafanya naona mara nyingi, lakini sidhani kwamba wanatenda haki. Mpira umebadilika sana, mbinu zimebadilika sana, na hata pia vifaa vimebadilika. Sasa hivi kuna msaada mkubwa zaidi kwa wachezaji kuliko wakati wote ulipokuwa. Na kama wanavyosema sasa hivi wakati mwingine sio ufundi peke yake, maana wakati wetu kikubwa sana 70% ya mchezaji ilikuwa ni mbinu, jinsi ya kumiliki mpira, unyang'anyi ovyo, kama ni defender mtu akupiti ovyo, unaweza kutoa pasi. Vile ndio vilikuwa 70%. Leo sio hivyo peke yake. Unaweza kuona uwezo wa kumiliki mpira, mtu akunyang'anye ovyo, unatoa pasi nzuri, lakini huna mbio. Watu watakuacha. Kwa hiyo mpira umebadilika sana sasa. Na pia ule mpira kama unavyosema wa mbinu wa kushtukizwa. Sisi wakati ule ilikuwa unaona raha kucheza, mnataka kwenda kufunga. Ndio tulikuwa tunajipanga, labda wakati mwingine mkiona mmeshashinda, basi yule mchezaji wa katikati anarudi, mnakuwa watano nyuma na mnapungua. Kwa hiyo mbinu zilikuwepo wakati, lakini sio kama sasa. Sasa hivi mpira ni mbinu zaidi. Yaani kila dakika mchezaji akiwa ndani kule. Ndio maana nawaambia vijana siku hizi kwa kweli sasa hivi kama hujatulia kichwani, kama huwezi kusoma mpira ni ngumu sana kuwa mchezaji mzuri. Hali imebadilika sana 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 sana. Ndio maana sasa hilo linanifanya nizungumze hapa kwa umakini zaidi kwa kusema kwamba tuna haja kwa sababu hiyo kuanza mapema na watoto wetu. Mchezo umekuwa mgumu sana sasa hivi. Unatakiwa kusoma. Wachezaji wazuri wote sasa hivi ni watu ambao wanasoma mpira, wanaona hapa tufanyeje sasa hivi. Mwalimu yuko nje, ameshakufundisha, ameshamaliza kazi. Kipenga kile pia mko wenyewe ndani mle. Kwa hiyo lazima ufanyeje? Na lazima muwe na captain ambaye pia anaweza kusoma. Lakini sio lazima captain, lakini inawezekana sio captain, lakini mchezaji mmoja awe na uwezo wa kucommand wenziwe kwa nyuma na wengine katikati na kadhalika. Kwa hiyo mpira umekuwa, wakati wetu tulikuwa tunafanya, ma captain tulikuwa tunafanya, lakini nadhani sasa hivi inahitaji hiyo zaidi, na nadhani muhimu sana watoto wetu hawa wangeanza mapema sana, wafundishwe mapema kuhusu mbinu, kuona wenzenu wanafanyaje. Utaona katika dunia ya leo sasa hivi walimu wanapoteza muda mwingi zaidi kusoma timu zingine zinafanya nini kuliko wakati mwingine hata wao wanafanya nini zaidi. Kwa hiyo mpira umebadilika sana. Hautaki tena ujanja ujanja tu, na haiwezekani. Ujanja ujanja huwezi ukacheza mpira kwa ujanja ujanja. Lazima uwe umejitayarisha. Asante sana, thank you. Asante sana. Mimi niwashukuru nyie sana. Na niwashukuru mimi nadhani VOA kwa kuja hapa kutangaza. Mmekaa hapa nimewaona siku zote. Mpira wetu unahitaji sana kuwa promoted. Na kusema kweli mmefanya vizuri sana kupromote mpira, watu waone, maana wakati mwingine kwetu huko sio watu wote wanafuata nini kinatokea kwenye mpira nje ya mashindano makubwa kama haya. Sasa hivi wengi wanakuja, hata watu wengine ambao hawapendi mpira wanaangalia pia, na wengine wanaopenda mpira wanaangalia pia, viongozi wanaangalia, waone umuhimu wa mpira katika kuhamasisha nchi, katika uchumi wa nchi pia na kadhalika. Kwa hiyo mimi nawashukuru ni mno, siwezi nikasema zaidi. Asante sana. Asante sana. Thank you.